Naitwa Eunike Mwakalombwe, ni mwenyekiti wa idara ya watoto Simike. Tunapenda kuwakaribisha katika sherehe yetu ya watoto inayofanyika hapa Moria Temple. Tunawakaribisha watoto wote walio mitaani, wa makanisani, wote tunawakaribisha katika sherehe yetu pamoja na wazazi wetu. Tutajifunza kujifunza maneno ya Mungu mbalimbali, na watoto wanajifunza maneno, wanaokoka kupitia mafundisho ya walimu. Kwa hiyo watu wote tunawakaribisha katika sherehe yetu hii ya leo, na Mungu awabariki.
Okay, mbali na hii sherehe, hao watoto huwa wanafanya nini kabla?
Aha. Watoto huwa tunakusanyika siku ya Jumapili kwa ajili ya kujifunza maneno ya Mungu. Kila Jumapili tunawafundisha maneno ya Mungu, wanajifunza mambo mbalimbali ya kumtumikia Mungu, vitu vya aina mbalimbali, maswali na majibu, maktaba, kushika Biblia, vyote huwa wanajifunza katika ibada zetu za kila Jumapili. Tunawakaribisha watu wote siku za Jumapili kujifunza neno la Mungu.
Hapa hamna nyanya chungu, sivyo?
Hapana.
Kuku leo hamna. Yule kuku baba msema sikukuu mwaka kesho kutwa.
Hapana. Alafu nakumbuka ile familia ya Baba Esther.
Umefanyaje tena?
Wamepata watoto wanne wanalinga hao.
Hey, watoto wale sisi tuko watatu. Dogo dada.
Familia yenyewe ya kimaskini.
Ndio wanasema wanakuwa wakina nani?
Eti sijui watakuwa wana magorofa, sijui wana nini.
Hey, wana magorofa watoto wanaongea kwao tu kula pale shida.
Je.
Hata kwa nini jamani tunawasemea pembeni? Kwa nini tusikawaambie?
Kweli.
Odi.
Ndi.
Karibu.
Tumekuja.
Tuwasaidie nini?
Hatutaki kusaidiwa. Na nyie mmepata hicho watoto mnajilinga.
Ndio. Tuna watoto wanne. Tuna watoto wanne. Mmoja anaitwa Samueli, mwingine anaitwa Esther, na mwingine utajazaga mwenyewe.
Jamani, tumesikia huko kwa watu kwamba mnajitamba kwamba mmepata watoto, watoto wenu watakuwa mainjinia. Nyie na hali yenu umaskini kweli hiyo jamani? Ndio.
Ndio, Mungu yupo.
Watoto wetu watakuwa injinia, Mungu yupo atatusaidia. Hapana jamani, msipende kujinadi kati ya mjui mambo yenu ya mbele. Sisi kwetu tuna uwezo, tumesoma shule za international, sisi ndio tutakuja kuwa maprofesa. Watoto wetu ndio watakuwa maprofesa.
Hapana.
Niwaambie ushauri mzuri.
Ndio.
Watakuwa wapiga debe.
Hao watoto wetu sio wapiga debe. Basi kawapelekeni kwenye kituo cha watoto yatima. Hapana. Haya, sisi ndio ushauri wetu.
Alafu hiyo neno kusema watoto yatima, watoto yatima bwana. Watoto wangu.
Huo ni ushauri tu, sio lazima ufuate.
Oho. Miezi 9. Hey. Sasa Mama Esther wametusema sana. Watoto zetu hivi vimbilikimo hata shule kijazi.
Itabidi tuwapeleke shule watoto, maana tusema wewe mzee wa madeni.
Madeni. Nimepita pale, nimenunua hii simu milioni 5 kama milioni 5 nimekopa. Na kukopa. Sasa kile nikipita kule mitaa yetu ile. Baba Esther, Baba Esther.
Yangu.
Najificha nikia kuna nyingine.
Sasa ndio unajificha.
Wewe, unadhani madeni mchezo?
Mungu atakuwa. Mungu atusaidie jamani.
Basi sasa jadiliana. Kwa sababu unachelewa cheleani.
Yaani mume wangu una akili wewe. Una akili sana.
Ndio kabisa.
Mungu ametujalia yaani wewe mwanaume wewe una akili sana.
Mimi na akili sana, Mungu alinipa akili 100. Sasa basi tutawashonea watoto wataenda shuleni.
Hivi nacheleana?
Cheleani maana unajisahau nini wakati nikununulie kipindi gani nilikupa milioni 5? Basi sasa hivi tuombe tulale. Tuombe. Baba tunaenda kulala. Amen.
Wadogo zangu, muda wa kulala umefika. Mnajua kuomba? Wewe unajua kuomba?
Ndio.
Basi omba.
Baba, katika jina la Yesu tunaenda kulala. Amen.
Amina. Usiku mwema. Esther.
No.
Ni wakati wa kwenda ibadani.
Bwana, usingizi ulikuwa mzuri bwana. Nione kama nimenunua ndege.
Esther, kwa mwisho zako ni muda wa kwenda kanisani. Bwana Chichi, Bwana Chichi. Amka kwenda kanisani. Bwana Bibi Eva.
Neno litasimama. Neno litasimama. Mambo yote yatapita lakini neno. Neno.
Kwa imani ya Bwana.
Yaani Mama Esther nikwambie. Neno limenikuna kwenye moyo.
Yaani mimi mwenyewe limenigusa.
Limenikuna.
Yaani pale pale, yaani mchungaji hajakosea.
Yaani ni kweli kabisa.
Yaani Mungu wa ajabu sana.
Twende nyumbani, twende nyumbani, twende nyumbani. Watoto wetu wamtangulie.
Yaani leo, yaani neno la leo kweli limenigusa kweli, yaani baba Esther. Yaani kweli limenigusa. Yaani kweli, yaani mwenyewe limenigusa.
Limenigusa moyoni. Ibada ya leo mmeionaje jamani?
Ah, mchungaji ameniboa yule.
Yaani mimi kanisa ile sijui ni yale na shida nifanyaje?
Da.
Yaani wanapenda sana kuwagusia sijui ni marafiki zao.
Ndio hivyo tu walipanga.
Yaani mimi natamani kuhama. Hivyo unaonaje mdogo wangu?
Naona ni ame tu, maana pale
Yaani mwenyewe yaani nahisi kuboreka. Yaani kanisa ile sitakuja kwenda tena.
Inabidi tuvumilie.
Ila kweli huenda labda siku nyingine wakatusema sisi.
Kweli.
Sasa Mama Esther, huu ni wakati mzuri kwa sababu mchungaji
Sema.
kuwa watoto zetu hapa ni kama profesa, kina nani, kina mimi. Sasa tuwaite watoto zetu.
Yaani pale pale una akili wewe.
Pale.
Yaani una akili sana. Esther. Mwiteni mwenzako anaita baba yetu.
Wanangu, hamjamboni?
Hatujambo.
Tena mna watoto wengi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, wameongezeka wawili. Sasa watoto zangu, nakumbuka mchungaji alipoongea.
Ndio.
Alisema nini?
Alisema watoto watakuja kuwa maprofesa.
Amen. Kumbe mnakumbuka.
Amen.
Sasa nyie nataka nianze kumuuliza mmoja baada ya mmoja. Haya, tunaanza wewe. Utakuwa nani mwanangu? Nataka kuwa engineer.
Amen.
Nimekwambia, miujiza wa Mungu. Ehe mwanangu.
Mwimbaji wa kimataifa.
Amen. Amen.
Nimekwambia.
Nataka niwe daktari mkubwa.
Sasa umeona? Kipinduka na mgongo ananisaidia huyo.
Atamsaidia?
Sasa.
Nataka niwe mwimbaji mkubwa.
Amen.
Ehe, wewe. Nataka niwe mwimbaji mkubwa.
Amen. Umeona?
Amen.
Wewe.
Nataka kuwa mwinjilisti. Sasa kazi ya Bwana hiyo.
Kweli Mungu anatenda kweli.
Sasa saa hizi tumeshashona nani? Nguo za shule.
Itabidi mwende shule watoto wazuri.
Itabidi muende wapi?
Mbona hamjafurahia?
Shule. Umefurahia?
Nyie hamtaki shule nyie. Nimeanza kuwaona. Ah, nendeni shuleni.
Nani wote tena mama?
Watoto zangu. Wampiga picha.
Wageni nani? Sasa unaaminieje hapo?
Ah, wewe mshamba hujui. Subiri kwanza nakununulia naye kwako ya kubonyeza.
Mke wangu.
Ah, subiri, wewe nakuuliza baadaye, nakuuliza baadaye hujui kusoma. Picha. Ah.
Awe hiyo sipendi hiyo.
Naunguza kamera. Baada ya miaka mitatu.
Ehe.
Sasa leo watoto zangu wamenipigia simu.
Mungu mkubwa.
Wanakuja wote wote.
Amen.
Sasa mke wangu, saa hizi twende kwanza kule shopping.
Ehe.
Sababu hapa nina 2000, nina 2000. Ah, nikawa sikia taifa habari.
Taifa habari ndio nini? Sasa unaenda?
Ah, shopping. Sasa nina 2000 lakini.
Kweli Mungu ajabu.
Ah, twende. Hello. Bwana Claudi, mama
Halo.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mchungaji. Samahani, nilikuwa na shida na wewe.
Shida gani?
Nilikuwa naomba ufike hapa nyumbani mara moja.
Kuna nini?
Nilikuwa tunakuomba mchungaji.
Ah, nakuja.
Sawa.
Ah.
Halo. Halo.
Halo.
Bila shaka ni Bwana Chichi.
Katika mtandao wa boda.
Mimi ni Engineer Samuel, nilikuwa nakutaka nyumbani kwangu.
Nani?
Engineer Samuel.
Ah, haina shida.
Fike bila kukosa.
Halo.
Halo, wewe nani?
Mimi ni Dr. Dorcas. Naomba ufike nyumbani.
Nakumbuka. Shako.
Naomba ufike nyumbani bila kukosa.
Kuna nini?
Ah, wewe fika tu.
Ah, nitafika bila kuchelewa.
Halo. Mimi ni Esther, naomba ufike nyumbani. Kuna nini? Ah, fika tu bila kukosa. Haya, nitafika. Haya.
Ha, nyakna dada vipi?
Unaenda?
Nenda, nimealikwa.
Naomba urudi nyumbani. Unaenda?
Nimealikwa.
Umealikwa na nani?
Engineer Samuel. Mimi na mwimbaji wa kimataifa.
Odi.
Karibu.
Asante. Jamani,
Karibu, karibu. Nimekukumbuka.
Nimekukumbuka sana.
Karibuni wageni, karibuni.
Asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji. Karibu keti, karibu keti. Sasa jamani, sasa karibuni, karibuni. Mjisikie mpo nyumbani. Mjisikie kabisa, mjisikie. Hapa ni kwa mtumishi. Sasa master kaandae, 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 kaandae.
Alafu unajua tulikuwa tunawasema.
Tumekuja kufanya.
Angalia sasa mimi nimekuwa mpiga debe.
Yaani mimi nahisi hata chakula chao hakitapanda. Tuombe msamaha jamani.
Kweli.
Naombeni